Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Baadhi ya wagombezi wakuu wa nafasi ya ugavana kaunti ya Kiambu wameungana pamoja wakiwa na nia ya kumwondoa mamlakani gavana aliyeko sasa mamlakani William Kabogo. Mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu pamoja na James Nyoro wameelewana na sasa Waititu ataungwa mkono na Nyoro na kubuni upinzani mkali dhidi ya gavana Kabogo. Wakati huo huo, mgombezi mwingine ambaye ni mchungaji David Ngari Gakuyo pia ameshirikiana nao baada ya kuahidiwa nafasi ya uongozi pindi watakapomwondoa gavana huyo. Kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Kiambu kilipamba moto zaidi hasa baada ya mbunge Waititu kuhamia kaunti hiyo na kupewa nafasi ya ubunge.
Sisi kama Kiambu United tunasema ya kwamba sasa ni wakati wa Wanjiku.
Thika ilikuwa na ma industries, ilikuwa inaitwa Birmingham ya Kenya. Sasa hakuna mafactory, imeanza kwenda Athi River, inaenda kwenda Machakos. Na mimi mnajua nilikuwa nikisaidia Machakos kwa sababu ile akili ile nilikuwa nikileta hapa ilienda mahali pengine. Sasa vijana wetu wakaona kazi.
Kikao cha mahakama kilivurugwa mapema hii leo baada ya mfanyabiashara Paul Kobia alipowasilishwa mbele ya mahakama hii leo na kupandwa mori na vilevile kuanza kulia huku akijaribu kumshambulia hakimu mkuu. Kobia ametetea akiulizwa ni kwa nini aliondolewa kwenye kitanda cha hospitali ambako alikuwa amelazwa na kulazimishwa kuhudhuria kikao cha mahakama. Mshukiwa alifikishwa mahakamani baada ya hakimu mkuu Francis Andayi kuamuru kuwa afikishwe mara moja. Kabla ya agizo hilo la mahakama, wakili wa Kobia alikuwa ameiarifu mahakama kuwa mteja wake alikuwa amehusika kwenye ajali ya barabarani. Hata hivyo, hakuwasilisha stakabadhi za hospitali kortini, hali ambayo iliyomlazimu hakimu mkuu kumtaka kufika mahakamani hii leo. Walinzi wanne wa mshukiwa waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 800,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi hicho baada ya kukana madai ya kumteka nyara na vilevile kumshambulia raia wenye asili ya Kikongo Londole Iseka Blankada. Kobia hata hivyo hakujibu mashtaka kwa kigezo kuwa hayuko katika hali nzuri ya kiafya. Neko mtazamaji, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo alikutana na kina mama wa chama hicho eneo la chuo kikuu cha Multimedia. Odinga amewahakikishia kina mama hao kwamba chama hicho kitafanya kila liwezalo ili kuongeza idadi ya kina mama kwenye vyeo vya kuchaguliwa, kwani idadi yao ni zaidi ya nusu ya taifa zima, lakini wamesalia nje ya siasa.
Chuo Kikuu cha Multimedia jijini Nairobi hivi leo kimefanyika eneo la mkutano wa kina mama chamani ODM.
We'll be able to send out a very, very clear message about what women leadership is all about and what the Constitution stands for. We know mama akisimama hajasimama kama mama peke yake. Mama akisimama amesimama na familia yake, amesimama na nation nzima.
Wanenaji walizungumzia umuhimu wa kina mama kuwania nyadhifa za kisiasa, mbali pia na changamoto ambazo wao hukumbana nazo.
Tunajua mara nyingi mama wanaogopa kidogo kwa sababu ya ile violence inayotokea. And when party leader addresses us, he'll also stress to us again the measures that we have taken as a party to ensure that we curb on this sort of violence that gets women out of the race.
Tumetoa onyo kali kwa wanaume ambao wanataka kutumia fujo wakati hii ya mchujo.
Vyama mbalimbali vimekuwa vikiratibu mikakati ya kuweza kuwasaidia kina mama, ikiwemo mikakati ya kupunguza ada ya kuwania vyeo mbalimbali.
India is one of the biggest democracies in the world, with over nearly 1 billion population. There are over 800 million voters. But you have had a woman prime minister, not just once. Several times you have women prime minister in India.
Swala la ufisadi nchini pia halikukwepa mazungumzo ya leo. Kinara wa ODM Raila Odinga akizungumzia ufisadi nchini.
One thing that really touches is stinky. This is not what Raila Odinga is saying. This is what everybody is saying. The Transparency International has classified Kenya as one of 146 most corrupt countries in the world. Kenya is now in Super League of corruption.
Playing with the giants like Nicaragua, Bangladesh, DRC Congo, and so on. That is where we don't want to go.
Vyama mbalimbali vimezidi kufanya mikutano ya mara kwa mara ili kuweza kujipanga katika shughuli ya mchujo ambayo inatazamiwa kuanza mwezi ujao. Mark Namaswa, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amefanya mkutano na wanachama wa Wiper katika makao makuu ya chama hicho. Wagombea wa viti mbalimbali vya siasa walihudhuria hafla hiyo na vilevile kumshinikiza Kalonzo Musyoka aipeperushe bendera ya NASA katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Kulikuwa na uvumi kuwa Kalonzo angeuhama muungano wa NASA, lakini sasa washirika wakuu katika hafla hiyo wamedai kuwa wanaotoa matamshi ya namna hiyo wana lengo la kuzima ndoto ya Kalonzo kuongoza taifa la Kenya.
Usijibu matusi kwa matusi. You must conquer them with love. Wao wakikurushia matusi, wewe jibu una wema. Because it becomes so endemic. Sahihi, kila mtu ni matusi. That's why I have called some of you and asked you to pull your posts down. Kama you differ with my opinion, give yours, don't insult us. We have exercised patience because we believe that this country needs a change and a change for the better. And we are in NASA to stay, but we are here also. We want within that NASA coalition that there is respect for every coalition partner, no matter what you think of him.
As we go around to campaign in our individual capacities, we must not lose focus of our main aim, of our main prize, and the prize of the nomination of our party leader, His Excellency Kalonzo Musyoka. So let us not just go individually and campaign for ourselves. We'll expect to hear from every candidate from now on the good deeds, capabilities, and that we only settle for none but the nomination of Stephen Kalonzo Musyoka as a presidential bearer of NASA.
Na kwingineko, vurugu lilizuka katika uchaguzi wa bodi ya uchaguzi katika chama cha Jubilee kaunti ya Kajiado baada ya wagombeaji kutofautiana kuhusu orodha ya majina. Wagombeaji hao kutoka Kajiado ya Kaskazini na vilevile Kajiado ya Mashariki walivurugana kiasi cha mgombea mmoja kumpiga mwenzake ngumi. Bodi ya usimamizi ililazimika kuingilia kati baada ya wagombeaji hao kukosa kukubaliana kuhusu watu watakaowawakilisha kwenye bodi ya uchaguzi. Haya yanajiri huku Jubilee ikisisitiza kuwa kamati ya nidhamu itawachukulia hatua wagombeaji ambao wanaovuruga shughuli za chama. Mtazamaji, huku hayo yakijiri, ile kamati ya nidhamu vile vile leo imetoa majina ya seneta wa jiji la Nairobi Mike Sonko, gavana kama vile Ndathi, gavana Mwangi wa Iria na wabunge kadhaa ambao walipelekea kuzuka kwa vurugu mapema wiki jana kwenye uchaguzi wao ambao ulikuwa unaendelea vile vile. Hivi sasa pia, mtazamaji, uonacho hapo ni picha hiyo ambayo inaonyesha utafiti wa hivi karibuni uliofanyika na umetolewa matokeo yake hii leo kuhusiana na ukanda wa pwani, hususan sehemu ya Mombasa. Kumbuka joto la Mombasa kule limeendelea kushika. Nikianza na utafiti kutoka kwa shirika la Infotrack, wagombea ugavana katika kaunti ya Mombasa, hapo matokeo ni kama uyaona: Ali Hassan Joho akiongoza kwa asilimia 62.8, Suleiman Shahbal asilimia 8 mtazamaji nukta 2, Hassan Omar ambaye ndio seneta hivi sasa asilimia 2.6 na asilimia 1.4 ikimwangukia Hezron Awiti, huku watu asilimia 24.8 wakiwa hawajaamua ni nani atakayempigia kura. Vilevile katika nafasi ya kiti cha useneta, Hassan Omar bado anaongoza hivi sasa, ikiwa wengi wanataka asalie katika nafasi ile ya useneta kwa asilimia 16.7. Asilimia 1.9 ni Hassan Mwaguya, asilimia 1.7 ni Ramadhan Kajembe ambaye anawakilisha sana upande wa Jubilee, na vilevile Mohamed Abbas akichukua asilimia 1.7 huku asilimia 74 wakiwa bado hawajaamua.
Bado tuko kwenye utafiti au matokeo ya Infotrack. Mwakilishi wa wanawake hapa asilimia 80.8 bado hawajaamua, ila asilimia 12.6 hapa wakisema Mishi Mboko ambaye ndio sasa anachukua nafasi hiyo, wakisema ndio atasalia. Asilimia 1.9 ikiwa ni Hazel Katana aliyekuwa wakati mmoja ama bado mpaka sasa tutasema ndiye naibu wa gavana. Mama Ashu akiwa asilimia 1.5, asilimia 1.2 ikiwa ni Sadaf Dina. Huu ni mgombezi ambaye amejitokeza kupitia chama cha ODM akiwa na miaka 20. Vilevile utamchagua tena mbunge wako? Wakazi waliulizwa, asilimia 46.8 wanasema ndio, 31.1 wanasema la, hawatomchagua, asilimia 18.6 wakisema bado hawajajiamulia, huku asilimia 3.5 hawakuweza kujibu swali hilo. Vilevile kwenye umaarufu wa vyama sehemu hiyo, basi ODM bado inashikilia umaarufu huo kwa asilimia 43.8, 22.9 asilimia ni Jubilee, huku asilimia 2.4 ikiwa ni chama cha Wiper, huku 0.2 ikiwa ni chama cha ANC kinachoongozwa kumradhi na Musalia Mudavadi. Umaarufu wa vyama vile vile Maendeleo Chapchap imeanza kushika ikiwa na asilimia 0.2, 0.1 ya asilimia ikiwa ni upande wa NAK na chama cha KANU ndio venye umaarufu katika sehemu ile, huku asilimia 30.2 hawa ni wakazi ambao wanasema mpaka sasa bado hawajajiamulia ni chama gani ambacho atakipa umaarufu. Umaarufu wa muungano, NASA inaongoza kwa asilimia 48.2, 24.3 ya asilimia ni chama cha Jubilee, huku asilimia 6.5 wakiwa bado hawajajiamulia. Naam. Pia mtazamaji, kuna matokeo mengine yametolewa hii leo kuhusiana na sehemu ile ile ya Mombasa pale. Kumbuka wiki jana ilikuwa ni sehemu ya Nairobi, na hivi sasa shirika lile la TIFA pia lilifanya utafiti wake na kutoa matokeo kama yafuatavyo. Shirika la TIFA wanasema wagombea wa ugavana katika kaunti ya Machakos hapa, chama kilicho karibu na mwananchi hapa ni chama cha NASA, asilimia 66, 23 ya asilimia ikiwa ni Jubilee, huku asilimia 10 wakiwa bado hawajaamua. Mwakilishi wa kike katika sehemu ile basi asilimia 32 hawajaamua, 29 asilimia ikiwa ni Gathoni wa Muchomba, asilimia 24 Ann Nyokabi na asilimia 4 ikiwa ni Gladys Shania Mwangi. Bila shaka hii ni sehemu ya Kiambu kama sijakosea. Katika kaunti ya Machakos, chama ambacho kilicho karibu na mwananchi hivi sasa ni asilimia 54 ikiwa ni chama cha NASA, asilimia 27 ikiwa ni Maendeleo Chapchap, huku asilimia 10 katika kaunti ya Machakos Jubilee ikiwa inaongoza kwa umaarufu. Vile vile wagombea ugavana kaunti ya Machakos, gavana aliye sasa Alfred Mutua ndo ameongoza akiwa na asilimia 75, asilimia 8 ikiwa ni Wavinya Ndeti kutoka chama cha CCU kama sijakosea mtazamaji, chama cha Uzalendo. Bernard Kiala akiwa Wiper vile vile akiwa na asilimia 7, asilimia 1 ikiwa ni kwa Peter Mathuki, huku asilimia 8 aliofanyiwa utafiti huu akisema bado hawajajiamulia kufikia sasa. Katika nafasi ya useneta kaunti ya Nandi kule asilimia 39 hawajaamua, asilimia 54 samani ni kaunti ya Machakos mtazamaji, asilimia 54 wakisema bado watamrejesha seneta wao Muthama, huku asilimia 13 ikiwa ni Wavinya Ndeti. Mtazamaji, haya ni baadhi tu ya matokeo ambayo tumeweza kuyapata jioni ya leo kutoka kwa mashirika mawili ambayo yamefanya utafiti wao, ikiwa ni Infotrack na lile shirika la utafiti la TIFA na kama linavyojulikana. Mtazamaji, basi natamatisha taarifa hizi, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu narudi tuanze swala nyeti siku hii ya leo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi.